Mpendwa mtazamaji wa Sober House TV, ni mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo lengo lake kubwa ni kukuletea elimu kuhusiana na madhara ya matumizi ya dawa za kulevya, lakini pia vipi unaweza kujikinga wewe na kuwakinga wengine kuhusiana na janga hili zito la matumizi ya dawa za kulevya, pamoja na kuwasaidia wale ndugu zetu ambao wamejiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya, kwa sababu bado kuna watu wanaamini labda hakuna tiba au mtu akishaingia kwenye dawa za kulevya anasubiri tu kifo au vipi, lakini kiukweli Sober House TV inakuonyesha njia na mbinu mbalimbali ambazo unaweza kufanya kama una ndugu yako ambaye ameathirika na dawa za kulevya. Kama kawaida yangu, huwa nakuwa na watu mbalimbali ambao wanaelezea mikasa ambayo imewakuta katika utumiaji wao wa dawa za kulevya. Vipi basi walianza kutumia dawa za kulevya na nini matarajio yao baada ya miaka kadhaa, au vipi wanatamani kubadili maisha yao. Kwa hiyo leo nina mgeni anaitwa Dada Pam. Ni mama wa watoto kadhaa, atajieleza mwenyewe na kutueleza safari ya maisha yake. Ili basi wewe mpendwa mtazamaji wetu uweze kujifunza kutoka kwa mgeni wetu huyu, lakini pia uwafundishe wale ambao hawakupata nafasi ya kutazama Sober House TV. Mimi ni Pili Misana, twende break fupi na tukirejea utapata kusikiliza story ya mgeni wetu wa leo.
Asante Dapili Misana. Mi naitwa Pam David, ni mama watoto kadhaa wa kike na wa kiume. Ni msomi wa high level kwenye international school, niliyepata makuzi mema bora sana. Na katika maisha kuna mambo mengi, na mambo hayo nilipata mkasa wa kukutana na mtu ambaye alikuwa anatumia madawa ya kulevya, ambaye alikuwa ni mpenzi wangu na ni baba watoto wangu. Kwa bahati mbaya sikuwa najua, japo watu wa nje walijua, lakini mi ni mwanamke wa msimamo na rules na regulations. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi kunivaa na kuniambia kitu kama hicho kwa ukaribu tuliokuwa nao. Ila baadaye kwa mitego ambayo mi naamini Mungu aliruhusu, kwa sababu nimepata darasa ambalo nisingeweza kupata sehemu nyingine yoyote duniani. Namshukuru Mungu kunipitisha kwenye hiyo track, kwa sababu kama leo au kama sasa unaona kabisa imefikia wakati ni mwisho, kila kitu kina mwisho. Kwa hiyo niliingizwa bila mimi kujijua, kwa sababu nilikuwa nimeenda nchi za nje. Mimi ni musician ambaye nilikuwa na Tanzanites na wengine wengine kama kina Mafumbi Lali, Andy Swebe, wote ni marehemu, John Mhina, Mungu awarehemu. Mimi ambaye nilikuwa napita kwenye mtihani ambao nilinyoshewa vidole na jiji zima kwamba sasa Pamela anakwenda kufa. Namshukuru Mungu aliyeniumba, alijua ameweka misuli ya imani ndani yangu na tulilelewa kwenye maadili ya imani. Na hicho tu, siwezi kusema ni baba yangu wala ni mama yangu au ni ndugu yangu au mtoto wangu au rafiki ameweza kunisaidia chochote. Katika mapito hayo ndio nilipoweza kuona ukuu wa Mungu.
Okay. Dada Pam, umesema mapenzi ndio chanzo cha wewe kuingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Aliyekuingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya alikuwa amekuoa au ilikuwa ni boyfriend? Nakushikia.
Aliyekuwa ameniingiza kwenye matatizo haya alikuwa ni mwanamume niliyekuwa nimeishi naye na nina watoto naye kama mume. Lakini bahati mbaya sikuwa najua undani huo, japo familia yake ilikuwa ikijua, na hayo nilikuja kujua baadaye. Lakini ni katika wivu uliopindukia, aliona labda kwa kuwa superstar muda wote anaweza kunikosa. Kwa akili yake ndogo akaamua kufanya hivyo, kwamba ni kitu cha kumiliki mimi kama mimi, kwa sababu hakuwa na uwezo, labda useme umenivutia pesa, mali.
Sikuwa mwanamke wa namna hiyo, mimi nikipenda nimependa. Kwa hiyo alikuwa kwao kuna uwezo lakini sio wa kwake. Kwa hiyo tulichukuana kama vijana, tumependana, tukaishi, tukazaa watoto vizuri sana. Na namshukuru Mungu. Lakini baadaye akatumia njama, na chanzo ni mimi kuvuta sigara. Katika maisha ya mwanadamu kuna mambo mengi kwenye family. Lakini mimi kila nilipokuwa stressed, kitu cha kwanza nilikimbilia ni sigara, kwamba nikivuta sigara ya kwanza, ya pili niko sawa. Lakini hiyo ilikuwa ndio njia ya kuingilia, kwa sababu alitumia sigara hizo hizo kunipata bila ya mimi mwenyewe kujua. Kwa hiyo ukipewa sigara au nikichukua kwenye packet ambayo yeye ameshaweka, nikala chakula lazima ninywe wine. Nimekunywa wine, nikaamua kuiongeza, labda ni glasi nzima, kuna kaulevi fulani unapata pale. Sikuweza kujua. Lakini baada ya wiki mbili nilijiona tofauti fulani na nikaenda hospitalini. Wakati huo ilikuwa marehemu Dr. Andrew bado yuko hai. Kwenda hospitali nikamwambia najisikia vibaya sana, naumwa, kwa sababu mume wangu alikuwa amesafiri. Kwa hiyo zile withdrawal symptoms zikaanza kujitokeza. Kwenda hospitali, daktari akaniambia
Arosto.
naomba kukuona peke yako. Akaniambia mimi najua wanamuziki wengi wanakuwa kwenye problem ya drugs. Naona damu yako ina drugs. Kwa hiyo mimi nikamwambia daktari, hapana, mimi sijawahi wala sijui ikoje. Na kuna wakati nilipata mahojiano na ITV na Othman Jaidi. Nilikuwa napiga vita sana bangi na madawa ya kulevya. Naona shetani akaona hii ndio sehemu ya kujaribu. Kwa hiyo nikapita kwenye hayo mapito.
Sorry, wakati unafanya mahojiano na kituo cha ITV wakati huo ulikuwa hujaanza kutumia?
Hapana, hapana. Kwa hiyo baadaye kulikuwa na vitu viwili vitatu ambavyo vinanikera kwenye nafsi. Anaona ile tension inapokuwepo, hakuna mawasiliano mazuri, hakuna concentration. Pengine nadhani tu kama mwanadamu, kwa sababu hajawahi kunipa jibu la kwa nini, why did you let me in the truck? Kwa hiyo nikawa katika tatizo hilo, sikupendelea, nilisikia vibaya sana kwa sababu najua nimeumiza audience wangu, nimeumiza wazazi wangu, nimeumiza marafiki, nimeumiza watoto kuliko kichochote, nimeumiza ndugu. Ila mimi nataka kuwaambia leo nimeumia kuliko nyinyi, kwa sababu hamkujua ninapopita. Ukipanda kwenye stage, you are the queen or the king. People doesn't know what you're going through.
Pole sana.
Kwa hiyo mimi ni kama mwanadamu tu, ilinikuta, naamini hakuna chochote kinachompata mwanadamu chini ya jua bila kibali cha Mwenyezi Mungu kwamba ameruhusu. Na sasa ndio naelewa kumbe nina misuli ya imani. Leo naelewa hicho, baada ya kupita kwenye mapito ambayo kwa nguvu ya kawaida ya mwanadamu huwezi kupita.
Pole sana dada Pam. Na labda nikuulize, wakati unajifungua hawa watoto wote mlikuwa mkiishi pamoja
Tulitengana immediately baada ya kujua hivyo,
baada ya kujua amekuingiza kwenye dawa za kulevya?
nikaachana naye, lakini tatizo lilikuwepo na
Sorry, nikuulize tena, wakati umefahamu amekuingiza kwenye dawa za kulevya, ulitamani kuacha kuanzia pale au ilibidi uendelee kuwa unamtuma yeye akununulie?
hapana, haikuwa hivyo. Nilipogundua niliamua kuachana naye kabisa mpaka leo. Ni watu wa kuonana habari nzuri ya mbali, hatuna hata urafiki wa kusema tunaweza tukakaa kuongea kitu chochote cha watoto.
Kwa hiyo dawa uliendelea kutumia.
Niliendelea kutumia, lakini niliiona tofauti. Mimi sikuwa mtu wa kutoka nyumbani kwenda maskani kutumia. Nilichukua nikaona ni aibu yangu, ni mtihani wangu, nikaenda nyumbani kwangu nikajifungia, nikafanya nilichofanya.
Na hata ilipojulikana mbele za watoto ilibidi niwaeleze hii ni addiction. Addiction inakuwa 1 2 3. Watoto zangu ni rafiki zangu kuliko kichochote chini ya jua, kwa sababu naamini wao ni my own flesh and blood. Nimewabeba miezi 9, Mungu amenipa kama zawadi. Mungu hatoi chochote ambacho kibaya. Kwa hiyo wao walikuwa watu wangu wa kwanza kuongea na mimi mambo ambayo sikutegemea ningeyaona kwa watoto. Nilitegemea kuyaona kwa watu wazima zaidi.
Kiukweli dada Pamu, story yako inaniuma, yani inasikitisha sana. Kwa hiyo ulikuwa ni mwanamuziki ambaye ulikuwa na malengo yako makubwa sana, lakini mahusiano ya kimapenzi wewe unahisi ni wivu, mwanaume alikuwa anataka kukumiliki na njia zake za kutaka kukumiliki, kwa hiyo aliamua kutumia dawa za kulevya kama kuku ya. Baada ya kufanikiwa sasa, naamini lengo lake lilikuwa utakuwa unamfuata yeye tu kufuata ile starehe, ndio lengo haswa lilikuwa.
Na mi kwangu haikuwa starehe. Kwangu haikuwa starehe kwa sababu kwanza sikulelewa kwenye malezi hata ya kuona bangi. Kwenye maisha yangu bangi labda mwaka juzi nimeanza kuiona. Na kwa sababu tangu unazaliwa unasikia mbaya, mbaya, au mtu wa mwenda wazimu anapita unaambiwa bangi. Kwa hiyo mimi sio mpenzi wa ulevi. Kwa sababu hata pombe sinywi. Kama hiyo wine nilikuwa nakunywa kwa sababu ya afya, ni digestion. Inaenda kudigest chakula.
Ni miaka mingapi imepita tangu ujiingize kwenye matumizi ya dawa za kulevya?
20 years. 20 years kama single mother na watoto wa kiume na wa kike nyuma yangu.
Hujawahi kustop?
Sijawahi kustop. Nachoona hapo ndipo napoona ukuu wa Mungu, kwa sababu sikufanana na wateja wengine. Moja, akili yangu haikupoteza memory wala kufanya kazi kwake,
Okay. Sasa
na bado nilisimama kama mama kwa mahitaji yote ya watoto.
uliendelea na kazi ya muziki?
Hapana.
Sasa unapata wapi fedha?
Marafiki, ndugu, mama yangu alikuwa mama msomi, mwelewa, ambaye alijaribu kusimama na mimi kirefu. Ye ni mwanadamu pia, ikafika mahali akaona ameshindwa.
Nani kama mama? Yeah, hiyo inaitwa nani kama mama. Mama siku zote huwa hachoki. Hata kama ni mbaya kiasi gani, mama atasimama na wewe. Hata hapa kwenye Sober House tunaona kina mama wanavyohangaika na watoto wao. Tunaona mama hachoki kabisa. Ni kitu gani ambacho huwa ukikaa, unajua kila mwanadamu ana mapitio yake, na wewe una miaka 20 kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo ni lazima umepitia mapito mengi sana. Ni nini ambacho ukikaa kinakuumiza sana kwenye maisha yako?
Kitu ambacho kinaniumiza sana ni muda mwingi na watoto wangu. Nawapenda watoto wangu kuliko chochote chini ya jua, nikimaanisha nawapenda kweli kweli na ninawaheshimu sana. Na kitu kingine, uhusiano na mamangu sio uliokuwepo mwanzo. Mi nauona, yeye anaona kama sawa, lakini mimi ndo mfikwa. Anayetupa ganda la ndizi ndio anayekumbuka kwamba alitupa ganda, alokula ndizi hajui. Kwa hiyo ukishakuwa kwenye tatizo, ukipata tatizo, kitu cha kwanza, ndio maana nasema, labda niseme neno moja kwamba imani, unachoamini ndicho utakachoona. Mimi nilivyogundua kwamba nimekuwa drug addict, nilijitoa kabisa kidunia, nikarudi kwa Mungu fully. Idol wangu alikuwa ni Whitney Houston. Nyimbo za Whitney mimi naimba kwenye key yake aliyokuwa anaimbia. Nimeenda nchi za nje na nimesha
Hebu imba kidogo. Kidogo tu bwana, yoyote ambayo unaikumbuka. Kidogo Dapam.
nakumbuka nyimbo ziko nyingi na zote nazijua, lakini
Basi kidogo niimbie kidogo, kidogo please. Kidogo.
nitakuimbia
Kidogo tu sasa. Okay.
Kwa hiyo Whitney Houston alikuwa ni idol wangu. Kifo cha Whitney kimenisikitisha. Kitu kimoja ni kwamba when you have faith, that's when you see God. I've seen God in Rainbow, namshukuru sana. Sikujua ananipenda kiasi hiki. I'm not supposed to be alive today.
Lots of my friends, my young sister, my dad, they are dead today. Kwa nini mimi nimeachwa hai? Kwa hiyo mimi nilikuwa na imani na nimeokoka, though I was doing it, but there was no any human to point me kwamba we ni mdhambi, kwa sababu kuna wengine wana dhambi kuliko hii yangu. Ila niliamini tu kwamba mimi ni the best ambassador from God who wanted me to be in the track. Siku moja atanitoa yeye, kwa sababu hii ni hell of the world. Kwa hiyo nikawa na ule ujasiri, mimi ni mama na mama ndio kila kitu kwa mtoto, kwa sababu mimi ndo nimembeba, nimemzaa kwa uchungu, nimewalea, najua. Kwa hiyo siku zote Mungu hakuwahi kuniacha kunipa riziki. Hata nilipoona kwamba hapa sasa nimezidiwa, nataka kusema uongo, lakini nilisali kwanza kwamba God be there before me. You see my life and this is not me, this is not my part. Kwa hiyo mimi nachotaka kusema ni kwamba imani ni kitu muhimu. Kama si Mungu, Pamela is not supposed to be alive today. Na kitu kingine ni kwamba nasikitika na pia namshukuru Mungu, hilo nimeliona na nitalifanyia kazi. Jamii inayotuzunguka Watanzania hatuna elimu ya drugs, ni 0%, negative zero. Nasema hivyo kwa sababu kwa bahati nzuri au mbaya tulikuzwa kwenye family ambayo ilikuwa ina a bit of high class, labda dignity na quality everybody has, hata wa chini. Lakini Mungu alitaka nipite huko chini kwenye moto mkali ili niive niwe dhahabu ya kung'aa. Na hakuna mtu mmoja alinisupport kwa kusema kwamba najua kila rafiki alikimbia, ndugu alikimbia, everybody ran away, lakini Mungu hakuwahi kunikimbia.
Na mzee wangu uliniambia, na mzee wangu marehemu Zakaria Hans Poppe alikuomba akulete Sober House.
Mimi namuita Uncle Zakaria Hans Poppe. Mungu amrehemu. Nimesikitishwa sana na kifo chake, lakini kuna siku nilikwenda kumuona, akaniambia, "You are the most beautiful woman I know in Dar es Salaam and very intelligent, very educated. What happened to a strong woman like you?" Nikajibu kwa mzaa, lakini baadaye niliona ni correct answer. Nikamwambia, "Ah, Uncle Zakaria, I went to a man who doesn't know my dignity." Kwa hiyo nilikuwa na mtu asiyejua thamani yangu. And that's the big mistake ambayo wanawake tunaifanya, kwa sababu sisi tuna huruma kwamba umependa unang'ang'ania, lakini unapopewa ushauri pia sikiliza. Umri huu nilionao leo, I'm on early 50s, lakini akili hii ningekuwa nayo nyuma wala asingeweza kunipata. Kwa hiyo ya Mungu yameshatimia, ilipashwa iwe hivyo, ionekane hivyo, lakini pia Mungu huyo huyo atakwenda kudhihirisha who is really Pam baada ya kutoka hapa, kwa sababu naamini nimetoka jikoni, nimeona vitu ambavyo sikutegemea kuona kwa macho yangu, na macho bado yakaendelea kuona vitu vya kutisha. Yani every single day ni chaos, every single day you see death, every single day 10, 5 people lose their life in drugs, but I was still in. Kwa hiyo being in there for 20 years, it's not a clicks time. Siwezi mimi sija waste, mimi nimegain being in drugs kwa sababu sija lose heshima yangu. Siwezi kuona aibu nikatembea kwamba I am a drug addict at the same time I'm a prostitute. Hapana, hata huyo prostitute pia ni track alipewa. Mungu anatujua kuliko wazazi wetu, anajua alichotuwekea yeye, manake ametuumba. Kwa hiyo mimi naamini misuli ya imani yangu, Mungu aliamini, "Pam, I'm putting you on this track, but you'll be my best ambassador." Na hicho ndo nachoahidi kwa Watanzania kwamba chochote chenye kuhusika na ulevi, like being alcoholic, bangista, ma drug addict, I'm good in it.
Mimi mwenyewe naamini yani baada ya kutoka kwenye Sober House utakuwa mwalimu mzuri sana. Yani nakuona una hekima, kwanza una uelewa mkubwa sana. Yani Mungu akusaidie. Naamini kabisa kukutana kwetu siku ya leo kutaleta matunda makubwa sana, si kwangu, kwetu pamoja, kwa Watanzania, kwa wadada ambao wanachipukia, watoto. Mimi naamini ukisimama pale tukatoa elimu, yani wewe ni kioo kwa watu wengi. Mimi nakuombea Mungu.
Amen.
Sikutaka dada Pam akupenda kuonekana sura yake, na mimi nimeheshimu kwa sababu ni maamuzi ya mtu kutaka kuonekana au kutokuonekana, ni maamuzi yake. Dada Pam, hivi ulijisikiaje wakati nimepokea simu yako na kukuambia uje huku Kigamboni?
Nimekuwa nikisikia Pili Misana, Sober House, lakini kila nilipoambiwa nilidharau. Nilidharau kwa sababu ya Watanzania tulivyo. Mimi naamini kwenye Biblia Mungu alipoandika watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, Watanzania ni number 1. Hapa ndipo, this is Eden Garden, na watu hawana knowledge hiyo. Na bila kuwa kwenye hiyo drug, I wouldn't have the vision hata ya kujua kwamba mimi nimependelewa na Mungu, sikuzaliwa Marekani, mimi ni wa thamani sana, nimezaliwa Tanzania. Watu hawajui maana ya kuwa Mtanzania ni nini. Hapa ndo mwanzo wa mtu wa kwanza. Hata shetani ni science, anakiri fuvu la kwanza linatoka Olduvai Gorge, lakini Adam na Hawa ndo wametoka hapo hapo pia. Na mambo mengi, hazina zote za Mungu ziko hapa. Sisi ndo Waisraeli kwenye Bible. Mungu akuongelea habari ya ramani, Mungu anaongea Waisraeli ndio Watanzania. Sisi tunaweka bendera zetu kwenye meza na bendera za Israel. Hiyo ni idiocy by PhD. Watu wengi wanaonijua wakisikia nasema idiocy by PhD watacheka, manake ndo neno langu kubwa kwa Watanzania mpaka tubadilike. Tuna dhahabu zote hizi, tuna gesi, tuna mawe, nini makaa ya mawe, tuna vyuma, tuna kila korokoro Tanzanite, almasi. Bado kuna mtu kabisa anasimama kungoja pesa ya miogo ya shilingi 500 ili ale na familia yake. This is not fair. Watu wanahitaji knowledge ya kujijua, we ni nani chini ya jua. Sio Pamela David au Mama Romel, wewe ni nani chini ya jua? Who are you? What do you do for others? Kazi anayofanya Pili ni kazi ya wito. Unajua, kwa kutokupita ye hajapita, lakini mbona amekuwa na moyo na jicho la kutizama, kaingia imani kwamba hapana, nataka hivi. Mungu anajua alimgusa wapi, mimi sitakujua, lakini nachotaka kusema ni kwamba wazazi, kuweni makini sana na watoto wenu. Teenagers sasa hivi hawana discipline, pia ni kwa sababu ya touch phones, wanavuka mipaka, wanaangalia vitu hawapashi kuangalia. Kuna mpaka parallelism, mtu anaweza kuparalyze kwa sababu ya simu tu. Pornography kills people. Hizo ni spirit, lakini Mungu kanifungua kiasi kwamba leo nikiongea hivi wachungaji wote wamepata shock kusikia mimi ni drug addict, kwa sababu mimi nakwenda kuongea nao mambo, mikakati mikubwa, kuwapa mawazo. Mimi marafiki zangu ni professors, walikuwa wananiita wananiambia, nataka kuongea na wewe, kuna maneno fulani ambayo ukiongea yananifanya kufanya kitu fulani. Na nimeona kweli, lakini nilikuwa najiuliza sasa, kama mimi nina hicho, Mungu mimi lini? Mimi nitatoka kwenye jela hii lini?
Tatoka kwenye kifungo.
Mimi nimeshatoa wengi sana, watu 280 sio mchezo. Na siwaoni, yani nobody even came back to sema, ah, Sister Pam, you did it. Here I am. Nikiona naye ananiambia na kitambi bwana, nimekuwa mkubwa bwana.
Ulikuwa unawasaidiaje?
Nilikuwa kwanza tuseme watu ambao wanakuwa kwa nchi kama Tanzania haina uelewa. Being an addict wa chochote, whether ni chakula, unajua, whether you are a sex maniac, zote hizo ni addiction. Addiction ni ugonjwa wa kipepo. Mimi ninavyoamini, mimi ni Mkristo, that is what I see, kwamba hivi vitu vina roho. Ukitaka kujua vina roho, wanatenda vyenye kufanana. Mi kuna vitu nilisema kwenye drugs, no, sigusi, sifanyi, sitaki, kwa sababu bado najitambua. Sasa kuna watu wamemezwa, lakini wamemezwa kutokana na behavior.
Kutokujijua, mtu anavuka mipaka, anafanya vitu ambavyo havipashwi mwanadamu, ni haramu kufanya. Lakini ametoka kwenye familia gani?